Tulistahili ushindi na tulicheza kibabe kama sisi ndio tulikuwa wenyeji na wale walikuwa kama yani wako away. Kwa hiyo performance ilikuwa ya hali ya juu sana. Kwa hiyo niwapongeze benchi la ufundi na wachezaji kwa game approach mlioifanya kwa siku ile, ilikuwa nzuri. Kwa hiyo tuongeze umakini na concentration. Kwa mechi ile nilivyoiangalia, kwangu mimi point ile moja, na bado tulikuwa yani wale tulishawakamata, tulikuwa tushinde, lakini pointi moja leo imetuweka mahali pazuri sana, pazuri na inawatesa wengine. Kwa hiyo nikashawishika kwamba pamoja na ile do zile hela milioni 5 200,000 mpewe hizo za upande wangu, mimi sina baya.
Una baya.
Kwa hiyo niwaombe, tumebaki na mechi 4. Hizi mechi 4, mbili hizi hapa ni za kushinda kwa ushindi mkubwa. Tusibweteke. Sisi hapa tuna rekodi nzuri, hatujawahi kufungwa. Kwa hiyo tupate pointi 3, na sasa hivi tunaangalia na magoli. Kwa hiyo tukipata ushindi, tupate ushindi mkubwa, sio tena mrelax. Yaani unafungwa mbili, umefunga mbili naambia mechi tumemaliza. Tunaongeza magoli, lakini tunakuwa makini pia katika ulinzi. Mimi kuelekea mechi zilizobaki, kila goli moja milioni, basi nipeni huo mzigo, ambie mzee tumepiga 6-0. Na mimi naanza kuangalia hapa milioni 6 sasa. Na ahadi mimi niko tayari kutekeleza. Tumebaki na mechi 4. Sisi tunafanya dua. Sije ikawapata dua mbaya watu watakao kuwa sio waaminifu. Tulinde hiki tulichotengeneza kwa muda, kwa jasho na damu. Tukilinde kwa nguvu zote. Uaminifu. Sisemi kwamba kuna baadhi yenu sio waaminifu. Na tahadharisha kwa sababu timu zingine nimeona magoli wanaofungwa. Unajua hapa kuna tunasema bwana kupigisha shoti. Kwa sababu mpira nimecheza, mimi najua kupigisha shoti inapigwaje. Yaani mnaongea na mtu wa mpira.
Kwa niaba ya wachezaji wa Pamba Jiji, tunashukuru sana, tunathamini sana mchango wako. Tuna deni kubwa sana na wewe. Tunajua unataka nini na tunashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wachezaji pia wanajua nini malengo ya timu. Kwa hiyo tuko kwenye track nzuri ambayo tunatakiwa tutimize malengo tuliyojipangia. Kubakia hizi mechi 4 zilizobaki ndio mechi za maisha yetu, watu wote wanajua. Mpira sasa hivi ni pesa. Kwa hiyo wanatakiwa wacheze wajue wanatakiwa kupandisha timu na pia wanatakiwa wacheze wenyewe wajue kuwa wanatakiwa wasaidie familia zao kupitia huu mpira. Kwa hiyo kupitia hilo mheshimiwa, kama unavyoona toka tumekaa nawe toka mwanzo sana, toka mwanzo najua umetuvumilia kila sehemu. Kwa hiyo kila sehemu kila mchezaji anajua nini unachotaka. Sisi tunaahidi mheshimiwa, tutakuangusha, tutapambana hadi mwisho. Tumuombe tu Mungu. Sisi tutahakikisha tunapanda. Na tunataka tumuombe Mungu tuhakikishe hizi mechi mbili hapa tuhakikishe ndio tumepandia hapa, wengine ndio Mungu atafanya tu atafanya vibaya. Sawa. Kwa hiyo mheshimiwa, wewe endelea kupambania na sisi tutakulipa.
Sawa.